Majeruhi watano wakiwemo kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe waliokuwa wakipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni wamepewa rufaa na kusafirishwa kwenda hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi, huku vipimo vya awali vikieleza kiongozi huyo kuvunjika sehemu ya mfupa wa bega na mpambe wake akiumia sehemu ya uti wa mgongo. Kutoka Kigoma, Wellington Masele anaripoti.
Akieleza hali za majeruhi hao waliosafirishwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwenda katika hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Christopher Ndabisie amesema.
Kwa hiyo walipata ajali wakiwa watano, lakini zaidi ameumia Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini. Mwingine ni mpambe wake ambaye ameumia zaidi kwenye mgongo. Mheshimiwa Zitto Kabwe ameumia bega la kushoto, amepiga x-ray. Majibu ya awali yanaonyesha na ana mvunjiko kwenye bega la kushoto. Hawa wajumbe wengine, hawa wagonjwa majeruhi wengine hawa wameomba rufaa wasonge mbele kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama ameeleza chanzo cha ajali hiyo na kwamba dereva wa gari lililogonga amekamatwa na jeshi hilo na kisha kuachiwa kwa dhamana, huku uchunguzi ukiendelea kufanywa ili kuona kama anaweza kufikishwa mahakamani au la.
Gari hili liligonga au liliweza kupata ajali hii kutokana na mwendo kasi waliokuwa nao, lakini pia mazingira ya vumbi, lakini kulikuwa na kona kali. Kwa hiyo lilipata ajali na kusababisha majeruhi kwa watu watano ambao baada ya tukio walipata huduma kwenye kituo cha afya Karia, hatimaye kwenye hospitali ya rufaa Maweni Kigoma. Katika ajali hii hatua zitachukuliwa kwa sababu ajali imesababishwa na mtu aliyekuwa nyuma, alitakiwa kuchukua tahadhari.
Naye mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna wa polisi Tobias Andengenye aliyefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kuwajulia hali majeruhi hao amesema.
Labda nitoe wito kwa madereva au watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani. Mosi ni kuchukua tahadhari za kutosha, kwa sababu kuna maeneo ambako barabara bado zinatengenezwa ili ziweze kuwa bora zaidi, na kwa hali hiyo ni vizuri zaidi kwenda kwa tahadhari, kwa sababu bado mvua hazijanyesha kiasi cha kumaliza vumbi iliyo kwenye barabara zetu.
Na vile vile nawashukuru watu wote kwa sala na maombi yao. Naamini ni uwezo wa Mungu tunaometufanya tuwe hivi, kwa sababu kwa hali ile ya ajali wengine tulikuwa tumeshakata tamaa kabisa, lakini Mungu mkubwa sana, namshukuru, tumeenda vizuri sana. Lakini so far tumeenda vizuri. Wahudumu wa afya wa Karia wamejitahidi licha ya changamoto mbalimbali ambazo wanazo.
Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, mimi ni Wellington Masele wa ITV.